Yeah, tunamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo tumepata kwa jioni ya leo katika programu yetu ya platformu yetu hii ya Hekima ya Mwanamke ikiwa chini ya uongozi wa kanisa mahali hapa. Kwa kweli ni nafasi kubwa ambayo tunatumia wamama katika mwezi wao huu wa akina mama kupokea hekima zao, na si kwa ajili ya mwezi huu tu, ni programu iko endelevu. Kwa hiyo kupitia wamama waliookoka tutasikia lile ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani mwao. Kumbuka kwamba hawa wamejengwa kwa misingi ya kimungu, wamejengwa kwa misingi ya neno la Bwana. Kwa hiyo lolote wanalozungumzia hapa linalenga kumpeleka mtu katika kumjua Mungu. Usije ukafikiri labda wanafanya ili tu waonekane. Hapana, wako katika shamba la Bwana, wanahubiri habari njema kwa njia hii, wanakujenga na Roho Mtakatifu anaachiliwa hapa hivi. Na ukiwasikiliza vizuri, hata nguvu za Mungu zinapita, unaweza kujikuta umepona hata ugonjwa ulio nao kupitia tu mazungumzo haya, uwepo wa Mungu unaotembea kati yetu. Katika siku ya leo ninao wamama wangu hawa ambao kuanzia mkono wangu wa kulia pale ninaye mama yangu Margaret ambaye ni katibu wa kanisa, ameokoka, amempenda Kristo. Alafu aliye karibu naye pale, mtu wa pili mkono wangu wa kulia ni mama yangu Bingi Balange, ameokoka, amempenda Kristo. Ni mwenyekiti wa wamama kanisani. Anayefuata hapa ni Mama Furaha, ndiye mama mchungaji kanisani, ni mshauri ni mshauri kanisani. Mkono wangu wa kulia wa kushoto hapa ninaye mama yangu Mama Shusho, ni mama amempenda Kristo, ameokoka kweli kweli, na kwa habari ya Kikristo yupo makini katika hatua hizo. Tunamshukuru Mungu, Mungu amembariki kuwa na mme nzuri na watoto wazuri. Kwa kweli karibu sana kwa programu hii. Na kwa mkono wangu wa kushoto pale ninaye mama yangu Mama Jacqueline, yeye ni mama mtunza fedha kanisani. Unajua akiwepo mahali hapo ina maana kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo mama hawa pamoja nao tutakwenda kudiscuss kitu cha muhimu sana, habari ya jamii na maisha ya ugenini, kutoka katika mji mmoja kwenda mji mwingine. Na wamama hawa watazungumza na wewe kupitia habari za Biblia, wakijumulisha experience ya maisha yao kutoka katika nchi yao mpaka hapo walipofikia. Wana kitu ambacho watakuongezea katika maisha yako. Nianze kuuliza mama mkurugenzi pale, kwa nini kabisa yani mmeona kwamba mkazungumzia topic hii na mtu mmoja? Maana wapo watu wengi ambao wako kwenye situation hii ambayo mnakwenda kuzungumzia, na Biblia inazungumzia mambo haya kwa muda mrefu sana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi, tumekwenda kuchagua topic hii ya maisha ya kutoka miji kwenda miji, yaani maisha ya ugenini, kwa sababu baadhi ya wengi wetu wamekwenda kujua maisha haya, wameishi maisha ya ugenini muda mrefu, kutoka miji kwenda miji. Kwa hiyo tunataka tuongelee kiundani pamoja na neno la Mungu, maana ijulikane pia hata kama tuko katika maisha ya ugenini, katika miji ya kigeni, lakini bado Mungu hajatuacha. Na kwa sababu ya hiyo tunataka tuongee na wewe jioni ya leo, ujue gisi gani ukuu wa Mungu ulivyo. Basi tukukaribishe katika kipindi hiki, tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho, maana utakwenda kubarikiwa na yale ambayo haujui utakwenda kuyajua na kuyaelewa kupitia wamama hawa. Mungu akubariki na kutie nguvu. Asante.
Asante sana kabisa mtumishi wa Mungu. Nakumbuka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3, wakati Musa anakwenda Misri akawaambia kwamba Mungu amenituma kwenu. Wakatazama kwamba Mungu gani amekutuma kwetu? Kwanza tuko katika nchi yetu, tuko katika nchi ya kigeni, huku tuko katika mateso, tuko katika utumwa. Alafu nasema Mungu akasema kwamba Mungu kama angekuwa anatufahamu asingetoka katika hali hii. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza ukisema kwamba unapenda kuonyesha makuu ya Mungu kwa mtu ambaye ameondolewa katika ardhi yake, atakuona kwamba ni kama vile hakijakaa vizuri. Unapenda kuufunua upendo wa Mungu namna gani hapa kwa mtu ambaye ameacha ardhi yake na nchi yake, wazazi wake? Unapenda kumaanisha kitu gani hapa katika sura hii?
Kwa kweli kama gisi
Microphone yako tafadhali.
oh my God. Kwa kweli kwa sababu ya kuwa Mungu ni Mungu ambaye anaenda na watu wake sehemu yoyote, haijalishi uko katika nchi gani wala katika mazingira gani. Mungu akiamua kukutumia atakutumia. Ni kwako tu kunyenyekea gisi Mungu anavyotaka kukutumia na ukubaliane na Mungu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ya kusema kwa sababu niko katika mapito haya, basi huyu Mungu ni Mungu gani? Mbona haya yametokea kwangu?
Kabisa.
Kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako lina kusudi maalum. Hasa hasa kwa sisi wa Kristo lina makusudi, maana Huyo Musa anayesemwa ni Mwisraeli, ni taifa teule la Mungu.
Mm. Mm.
Mungu alijichagulia, lakini pamoja na kuwa taifa teule la Mungu walipitia mengi mazito, ila kitu ambacho walichokuwa wakikifanya ni pale ambapo wakiona mengi yanakuja ya kuangamiza, walienda kukumbuka Mungu wao na Mungu alienda kuwaokoa.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata kama ukiwa katika hali ya ukimbizi kama tulivyo, usimuache, usisubutu kumwacha Mungu.
Mm.
Hata kama uone jambo janga lolote likitokea kwako, kumbuka ili limetokea kwa nini, na ambaye ana majibu ya maswali yako ni Mungu peke yake.
Mm. Mm.
Muulize, atakupa jibu.
Asante sana dadangu Margaret. Kama alivyosema wamama hapa, unajua ni vigumu sana kuona Mungu katika mazingira ambayo huko nje ya nchi yako, hasa kama umeondoka katika nchi yako kwenda nchi za nje. Lakini nakumbuka kwenye kitabu cha Yeremia sura 29, Yeremia anasema kwamba ni Mungu aliyewapeleka katika nchi ya kigeni. Napenda kwanza kuzungumzia, maana mama mkurugenzi anasema kwamba mnapenda mfunue ukuu wa Mungu. Mtu kama huyu unapenda mueleze kwamba Mungu amewaleta watu katika mazingira haya, kuongezea kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapa Mashusho. Karibu.
Asante mtumishi.
Naam.
Unajua habari za kijana Yusufu.
Mm.
Yusufu ambaye alikuwa ameishi na ndugu zake, lakini ikatokea ghafla ndugu zake wakamchukia kwa sababu ya mambo kadhaa iliyopitika kati yao.
Mm. Mm.
Na Yusufu alipofika pale Misri, alikuwa ni mkombozi kwa taifa pale, kipindi kile cha njaa.
Mm.
Yusufu amepitia mambo mengi. Yusufu alienda ndani ya prison akafungwa kule, lakini alikuwa anafanya mambo mengi.
Mhm.
Si kwamba Yusufu ni mwenyeji wa pale Misri.
Mm.
Yusufu ni Mwisraeli ambaye tayari alikuwa yuko katika nchi ambayo sio ya kwake.
Mm.
Kuna mambo tofauti sana ya pale, lakini Yusufu alisimama akimtegemea Mungu wake.
Mm.
Imani yake ikasimama na Mungu wake bila kujali mazingira, bila kujali sehemu alipo, bila kuangalia mtu yeyote yule.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini Yusufu alikwenda kuwa mtu mkubwa, alikuwa amefungwa, makuu yake ilianza onekana ndani ya prison.
Mm.
Hata kabla hajaenda kule, Yusufu alianza kuonekana vile.
Kabisa.
Alipokuwa ndani ya prison, Yusufu ameota ndoto ambazo zilikuwa mbili na zote zikafanikisha kulingana na jinsi alilota.
Mhm.
Mmoja atarudi tena kumtumikia mfalme na mwingine atauawa.
Mm.
Na baada ya hapo kweli ikatokea vile, na akasema ya kwamba mtakapotoka mahali hapa mkienda kule mnikumbuke. Hakukumbukwa Yusufu kwa ule ule muda, ulipita muda kabisa wa kutosha hadi pale Yusufu tena alipokwenda kukumbukwa na mfalme.
Mm.
Lakini huo wote ulikuwa ni muda wa Bwana.
Mm.
Lakini cha muhimu ni kwamba ni kujua ya kwamba ni jinsi gani Yusufu katika nchi ya ugenini pamoja na mambo yote aliyopitia alisimamia imani yake bila kujali
Mm. Kwa hiyo Mungu anaonekana muda wote, haijalishi kama uko katika hata nchi ya kigeni na umekwenda kwa mazingira labda tofauti ya kuhuzunisha, bado Mungu anajifunua muda wote.
kabisa kabisa, ndio kabisa.
Kwa hiyo yule mtu anasema kwamba Mungu hawezi kuonekana katika mazingira haya, maana ni kama vile mtu sahau ametuacha, hiyo sio kweli.
Huyo mtu amtegemee Mungu. Ikiwa ana imani na Mungu, ajue kwamba Mungu aliyeweza kumsimamia Yusufu anaweza akamsimamia na yeye akisimama kwa imani.
Asante sana, nashukuru sana. Unajua napenda nifahamu yalikuweje kwenu, maana kwa sasa tunaongea na ninyi mko katika nchi ya kigeni na ili mfike hapa ipo sababu ninyi kufika hapa. Mama mchungaji, mama yangu Furaha, ni nini hasa kilitokea katika nchi yenu mkajikuta leo mko katika nchi ya kigeni? Wakina ndugu zetu wale Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego walijikuta nchi ya kigeni kwa kuwa nchi yao ilipitia katika vita. Watu wengine walikwenda nchi ya kigeni kupitia njaa. Sijui nyinyi imekuwaje kwenu na ilikuwaje kuwaje mpaka mjikute katika mazingira hayo? Maana Mungu lazima awe alikuwepo katikati yenu au yupo katikati yenu na akasema kitu kwa ajili ya mazingira hayo ambayo yamekuja kujitokeza. Karibu.
Asante sana. Na ikumbukwe ya kwamba neno la Mungu linasema katika kitabu cha Amosi kwamba hakuna neno ambalo Mungu atakwenda kulifanya asipofunulia manabii wake.
Mm.
Kipindi kile ambacho neno la Mungu lilipofika nyumbani kwetu, watu walilipokea kwa shangwe na kile kitendo kilimfurahisha Mungu sana.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya hapo, Watu wakabadilika, wakaanza kuingia katika miungu, wakafanya miungu mingine, wakaachana na Mungu wa kweli, wakaingia katika miungu ambayo si Mungu wa kweli.
Mm. Mm.
Basi kumbuka ya kwamba mahali popote panapokuwa miungu, hapo panakuwa na ibada, na ibada hiyo hapo panakuwa na sadaka.
Mm. Mhm.
Kumbuka tena kwamba Mungu akasema ya kwamba yeye ni Mungu peke atakayeabudiwa yeye peke yake, na asiwe Mungu mwingine atakayeabudiwa, kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye wivu.
Naam. Mm.
Hicho kitendo kwa ule wivu wa Mungu kilikwenda kumkwaza Mungu.
Tena ni amri yake ya kwanza kabisa, usiwe na Mungu mwingine ila mimi peke yangu.
Yeah. Yeah.
Naam.
Usiwe na Mungu mwingine, usiabudu Mungu mwingine ila mimi peke yangu.
Mm.
Usiabudu kitu chochote hapa duniani hata kilichopo angani, katika ile Walawi 26.
Mm.
Basi watu wetu wakatoka kwa Mungu wa kweli wakaenda kwa Mungu asiyekuwa wa kweli, na hicho kitendo kilikwenda kumkwaza Mungu hasa hasa sana kufanya ibada, kutoa sadaka.
Mm. Mm. Mm.
Basi Mungu akakasirikia watu wetu.
Mm.
Basi kwa maana hiyo Mungu akatoa adhabu, akasema kwa kuwa mmeniasi, na kwa vile alivyosema na manabii hawajasikia, basi Mungu akawaambia manabii kwamba nimetoa adhabu.
Mm. Naam. Mm. Mm.
Na katika hizo adhabu nimetoa adhabu tatu, katika hizo tatu mchague moja.
Mhm.
Basi Mungu akasema ya kwamba nitakwenda kuwapiga kwa upanga, mimba kutoka na mimba zote kutoka au kufa kwa njaa.
Naam. Mm.
Basi mababu wao wakachagua ya kwamba tufe kwa upanga.
Mm.
Mungu, na utakapotupiga kwa upanga, maana tukisema ya kwamba mimba zitoke, ikumbuke ya kwamba mimba ndiyo taifa, tutakuja kuwa hatuna taifa.
Naam.
Basi wakachagua tufe kwa upanga. Katika ule upanga waliochagua kwamba tufe kwa upanga, tena wakamsii Mungu.
Mm.
Kumbuka Mungu anapokuwa ametuadhibu tena ana huruma.
Mm.
Wakamsii Mungu, basi utakapotupiga kwa upanga, tunaomba hifadhi kwa watu wetu.
Mm.
Basi upanga ulipokuja watu wakatawanyika, ila Mungu akaweka hifadhi kama vile walivyoomba, na ikatokea mpaka hivi.
Asante sana.
Asante.
Amen.
Amina, amina. Mamangu mkurugenzi, naomba utuambie madhara kabisa kuingiza ibada ya sanamu badala ya ibada ya Mungu. Maana unasikia kwamba kiasi kwamba watu wanaondoa ibada ya Mungu, wanaingiza ibada ya sanamu, wanaweka kitu kingine. Madhara yake ni nini hii hasa kwa maana hadi sasa kuna watu ambao wanaingiza ibada za sanamu na kureplace ibada ya Mungu. Hata makanisani unakuta watu walianza na Mungu wanaingiza ibada nyingine, inakuwa shida. Madhara yake ni nini kabla tujasonga mbele kabisa kwa habari hiyo? Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Naam.
Madhara ya kumwacha Mungu na kuanza kuabudu miungu mingine ni madhara makubwa sana ambayo iliyosababisha hata Sodoma na Gomora ikapata pigo.
Mm.
Na hata ikumbukwe hata pale Musa alipobeba wana wa Israeli, Musa alipokwenda mlimani akawakuta wanaanza kuabudu miungu mingine, Mungu alikasirika.
Mm.
Hata Musa mwenyewe alikasirika, maana aliona kwamba wamemuasi Mungu wa kweli, Mungu ambaye aliyewatendea makuu, aliyewavusha kwenye mito, lakini wanashindwa kukumbuka matendo makubwa ambayo Mungu aliwatendea, wanaanza kuabudu miungu.
Mm. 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 Mm.
Mwana wa Mungu kuabudu miungu, Mungu anachukizwa. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu, ijulikane kwamba Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu.
Mm. Mm.
Anasema tusiabudu chochote cha kuchongwa kilicho majini wala mti, tumwabudu yeye Mungu peke yake.
Mm. Mm.
Unapoabudu miungu mingine unaweza ukapigwa na ukafa kabisa.
Mm.
Tumwabudu Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ndiye anayestahili kuabudiwa. Asante sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mama yangu wa mashusho, labda tu, maana ni jambo jema sana hilo, kabla sijasonga mbele zaidi kwa swali linalofuata, lakini ningependa kujua, maana mtu mwingine anaweza kujiuliza kwa kuabudu miungu maana yake nini? Maana anaishi maisha yake kama kawaida tu, anaona ni kitu gani hasa, labda yeye hana kinyago, hana nini, lakini unajikuta mtu huyu labda anafanya ibada tofauti na ya kimungu. Ungejaribu kumsaidia mtu mmoja labda aweze kutambua ibada ya sanamu inaweza kuwa ni nini katika maisha ya mwanadamu au mtu aliyeokoka au asiyeokoka.
Kwa kweli
Microphone yako tafadhali.
ibada la sanamu liko kwa aina nyingi sana sana sana.
Mm.
Tunayemwabudu ni Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Israeli, Mungu ambaye aliwavusha watu kutoka kwenye mto Yordani na kwenda ng'ambo nyingine, Mungu ambaye aliamua kupasua njia mahali ambapo pasingekuwa na njia, Mungu ambaye alitoa mana jangwani.
Naam. Mm. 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 Mm.
Ni Mungu wa kweli ambaye tunamuita El Shaddai, Jehova Jaire peke yake.
Mm. Naam.
Sasa ukienda tofauti na kumwabudu huyo, kule nyumbani kule kwetu kuna watu ambao waliamua kwenda kuanza kuabudu, kupiga ngoma za ikonda.
Mm. Mm.
Ngoma ni ngoma tu, watu wote wamezoea drumu, ni ngoma. Hata hapa kanisani tuna ngoma, lakini hiyo ngoma ya kanisani iko kwa ajili ya utukufu wa Mungu na si kitu kingine.
Mm. Yeah.
Lakini ukienda katika habari ya ikonda inakuwa haihitaji Mungu na haina sura ya kimungu ndani yake.
Mm.
Pale wale watu wetu waliamua kuanza kutoka nje kabisa na mapenzi ya Mungu na kwenda kujiundia ngoma zingine, pale waliabudu sanamu.
Mm.
Kule nyumbani kulikuwa wengine ambao tuliwaita wakanchape, tuliwaona, mimi nilikuwa mdogo lakini niliwaona na macho.
Mm.
Walikuwa kama wanatabiri, wanaingia kwenye mafamilia, wanaogota watu uchawi na kadhalika, na roho zao za kishetani wanakuingililia, na watu walipigwa nao mafimbo ya ajabu.
Mm.
Lakini hao watu walifanya hizo ishara, but hawakuwa na Mungu wa kweli ambaye tunayemsimamia, Mungu ambaye ametufanya tusimame hivi tulivyo hapa. Hawakuwa na huyo Mungu, walikuwa na muabudu shetani kabisa na nguvu zake zote.
Mm.
Kwa hiyo hata kama ukichonga kama gisi Biblia ilivyosema hapo, wala kitu cha kuchonga, ukienda kuchonga jiwe lako ulikipigia magoti, umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tayari umeenda kuabudu.
Mm. Naam.
Ukiacha kwenda Jumapili kanisani kwa kusudi lako la kusema nimepata kazi na hii kazi ndio umilele, umekaa kazi kazi, mwisho kabisa katika akili yako yote unaanza kuwaza kazi kazi kazi. Huwezi kukumbuka tena Mungu.
Mm.
Kumbuka umeanza kuabudu kazi, umemwacha Mungu, umeabudu. Kwa kuna njia nyingi za kuabudu sanamu, na ukienda tu kinyume na mapenzi ya Mungu na kumsahau, tayari umeanguka katika kuabudu sanamu.
Mm. Amina, amina.
Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa neema hiyo ambayo amekwenda kujalia. Ni kweli niseme kwamba kama vile ukienda katika nchi ya kigeni, hapa naongea na ninyi mko katika nchi ya kigeni sana, mko katika nchi yenu, na lazima kutakuwa kuna utofauti wa tamaduni, kuna utofauti wa mila. Nikikumbuka kwa habari ya wana wa Yakobo, alikuwa na binti yake mmoja ambaye anaitwa Dina, na katika nchi ile ambayo aliendea kwa ajili ya tamaduni tofauti, kulitokea kitu cha ajabu sana ambacho yule binti alijikuta kwamba amebakwa na kijana wa mfalme wa nchi ile, na tamaduni ya nchi ile wao waliona kama ingekuwa tu njia ya kufanya ndoa, lakini ikaleta shida, badala ya kuwa furaha na raha, ikaleta uchungu katika familia ile. Ninyi katika nchi ya kigeni, kuna watu wana tamaduni zao na sheria zao. Hili jambo limekuwaje changamoto? Mnalionaje hili jambo kuwa changamoto kwenu? Nianze na mama yangu mkurugenzi pale, afu dada Margaret. Swala la tamaduni limekuwaje changamoto kwenu kama katika nchi hii ambayo mmekuja?
Asante sana mtumishi, maana tuna changamoto za tamaduni kweli kweli, na zinakuwa changamoto ambazo zinasumbua hasa wazazi zaidi.
Mm.
Maana tulipokuja katika nchi za kigeni, Mungu pia ametubariki kupata watoto.
Mm.
Tumezaa watoto katika nchi za kigeni.
Mm.
Tunalea watoto katika nchi za kigeni.
Mm.
Tamaduni inaweza ikawa hata shida kwa wakubwa, kwa wababa na wamama, lakini haiwezi kuwa kama kwa watoto.
Mm. Mm.
Tunajikuta kama watoto wetu wanakwenda kwenye mambo ambayo sisi hatukuyatarajia.
Mm.
Maana katika nchi za kigeni tunakuta unaambiwa kwamba hata mtoto wako akikosa hauna ruhusa la kumpiga.
Mm.
Na unapomgusa mtoto hana uwezo wa kukuitia polisi, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema wasoda, na ukafungwa kwa ajili ya mtoto wako uliyemzaa.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema kwamba usimuime mtoto wako fimbo.
Mm. Mm.
Lakini katika nchi zingine unaambiwa kwamba utakapompiga una uwezo wa kufungwa.
Mm.
Hizo tamaduni tunaona kama ni tamaduni za kigeni na
Kwani kama wazazi hamna uwezo na nguvu za kutosha kwa watoto wenu.
kabisa. Alafu unakuta ndani ya nyumba kuliko mzazi kuwa na sauti kwa mtoto, mtoto ndo anakuwa na sauti kwa mzazi. Na kupitia hilo unakuta wazazi wanakuwa hata na magonjwa, mtumishi.
Mm.
Unakuta wazazi wengi pressure, unakuta ni kwa sababu ya watoto ambao wanakomalisha.
Naam.
Tunaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo utakwenda kuona binti ambaye aliyeitwa Dina alikuwa ni msichana, alitoka katika kijiji chao akaenda katika Kijiji kingine.
Mm.
Na kule alipokwenda alikuta tamaduni tofauti. Kule alikutana na kijana ambaye anaishi katika tamaduni zingine tofauti. Na yule kijana nadhani katika tamaduni zao, unaposhika binti unambaka kama tamaduni zao, kuna uwezekano wa kusema amembaka basi amchukue kama mke wake. Lakini katika upande wa mtoto mwanamke ilileta shida, maana ilionekana kwamba ni alama ya kudharaulisha mtoto wao. Na ilileta shida katika kijiji na kijiji. Ilisababisha hadi watoto wa Yakobo wakaenda kuua watoto, wakaenda kuoa watu wa taifa lingine, wanaume wote wakauawa kwa ajili ya binti ambaye alienda kubakwa. Na hiyo ndo shida ambayo tunakwenda kupata. Kunakuwa ugumu fulani hasa kwa watoto wetu, wanaingia katika mambo fulani. Kwetu hawezi kusikia kwamba mtoto mwanaume amekwenda kujigeuza kuwa shoga. Eti mtoto mwanaume anakuwa mwanamke au mtoto wa kike anakuwa mtoto wa mwanaume. Lakini katika nchi za kigeni sheria zinasema kwamba ni kawaida. Ukiambiwa kwamba mtoto wako anasema leo nakuwa mwanamke, wewe baba huna cha kusema, wala mama hauna cha kusema. Alafu unakuta ni mambo ambayo yanaingiza wazazi kwenye changamoto nyingi. Wazazi wanakuwa na magonjwa mengi kupitia watoto ambao tunakwenda kukomalisha katika tamaduni tofauti.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Margaret. Tatizo la watoto hasa kwa experience yako unavyoiona, imekuwa changamoto kubwa sana kwa wazazi katika nchi ya kigeni. Wewe unavyotazama shida ilipo wapi? Labda wazazi wanashindwa kutazama na kuanalyze mazingira na tamaduni, au ni nini hasa shida? Maana ya kila wazazi wanalia sana kuhusu swala hilo, ni kitu gani wameshindwa wapi?
Asante mchungaji.
Naam.
Kwanza unajua tatizo linakuwa hapo hapo kama tunavyosemea mila. Cha kwanza tunaweza tukafahamu ni kwa sababu ya mazingira ambayo umekuzia mtoto wako na mazingira ambayo mwenyewe umetokea. Hapo kuna utofauti, kwa sababu mtoto kwanza anajifunza kuanzia pale alipoanzia mdogo. Anasikia ya kutoka nyumbani, anasikia ya kutoka shuleni, anaona ya kutokea kwa marafiki zake. Kwa hiyo hapo unakuta panakuwa na changamoto kubwa sana kwa ajili ya watoto. Wazazi kama wazazi wanatamani sana watoto wao waweze kukulia kwa mazingira yale ambayo wenyewe wamekulia. Lakini sasa watoto wenyewe wanapata na wao changamoto ya ile ambayo wanaona kwa wazazi wao na wanayoona huko nje. Kwa hiyo unakuta hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini pamoja na hiyo kwamba desturi ya mtu ni desturi yake. Kwa sababu tunapozungumzia habari za Dina kama jinsi mama ameongea hapa, niongezee hapo. Unajua wakati Yakobo ameenda na watoto wake katika mji ule, samahani nimeusahau. Kwa hiyo walikuwa na mila zao wakifuata sheria zile za Mwenyezi Mungu ambazo alikwenda kuambia. Kwanza palikuwa na sheria kwamba mkaoane nyie kwa nyie, msiweze kuoana na watu wengine tofauti kabisa. Lakini ikatokea Dina amekwenda hivyo akabakwa kama jinsi maandiko yanasema. Pamoja na hiyo kaka zake walisirika, pamoja na kusirika palikuwa na masheria ambayo waliweza kuambia wale waweze kufanya kwa wao waweze kumpata binti yao. Hiyo ilikuwa pia ni changamoto, lakini pamoja na hiyo mkono wa Mwenyezi Mungu uliingia kati. Na ndio maana hata wale vijana walienda kuangamiza watoto wanaume, unaona Yakobo alihuzunika sana kwa ajili ya kitendo hicho. Kwa hiyo naweza nikasema tu kwa ajili ya wazazi, endapo tunazungumza na watoto wetu, tunajaribu kuwa tukiwaambia mila zote mbili, tukiwaendea na maandiko ambayo Mwenyezi Mungu anataka kwa njia ile ambayo anataka tuweze kuifanya, kwa njia ya utulivu na unyenyekevu ule ambao Mwenyezi Mungu ameutia ndani mwetu, kwa kuchanganya mila zote mbili pamoja na mkono wa Mungu anaweza akatusaidia. Kwa kweli inaweza ikawa sio rahisi kwa kusimama hivyo kwa akili zetu binadamu, lakini tujitahidi sana. Mzazi kama vile mzazi, unapozungumza na mtoto wako, tunajua tuko sehemu gani, sio nchi yetu, tunaishi katika hali ambayo ina mazingira tofauti, mila kabisa tofauti na ya kwetu, desturi tofauti na Na kwetu. Kwa hiyo tunawafundisha katika mila yetu, kwa sababu hatuwezi acha hiyo mchungaji kwa kuambia watoto wetu, ila ni mila yetu na hatuwezi taka watoto wetu waangamie. Lakini sasa tunapowafundisha ile, tunawafundisha na mila ya hapa na tunawazungumzia na maandiko jinsi Mungu anataka vijana waweze kutii na kunyenyekea. Naamini hiyo inaweza ikasaidia kwa hekima ya Mungu.
Asante sana mama yangu, Mama Shusho. Kuna mama ambaye labda yeye hekima ya kanisani hajawahi kuipokea, kwa hiyo habari ya Mungu yeye hajui, lakini na yeye anapitia changamoto za watoto. Huyu mama utamshauri nini? Afanye nini hasa? Maana labda wamama wengine anashikilia mila za nyumbani, sasa anajikuta kwamba mtoto anapokea kitu tofauti, na hii inaleta mgongano sawa kimawazo au kihali au kimazingira kati ya mtoto na wazazi. Huyu mama au mzazi aanzie wapi hasa ili ajikute kwamba amejikwamua katika tatizo hili?
Asante sana mtumishi. Kwa kweli nimwambie mama leo ambaye anapitia changamoto hizo na pengine na mwingine ambaye anaweza akapitia changamoto hizo, simwombei kupitia hizo. Sisi ambao tulitoka nyumbani na mila zetu tumekuja kwenye nchi na sisi ni wanafunzi wa mila za hapa. Kwanza na sisi ni vizuri kabisa tujifunze vizuri mila za hapa ili tuwe na uwezo wa kuambia watoto wetu, japo watoto wetu wamekuwa waerevu kuliko sisi, lakini sisi tukijifunza tutawapa comparison ya mila ya kwetu na ya hapa, alafu tuwaoneshe madhara ya kwetu na mazuri ya kwetu, madhara ya hapa na mazuri ya hapa.
Sawa. Naam.
Tukisha waambia hayo itatusaidia pia. Wazazi tuwe marafiki wa watoto, tujifanye kuwa marafiki. Ni kweli tuko akina mama, tuko akina baba, tuna mamlaka ambayo Mungu alitupa kwa ajili ya watoto wetu, lakini kwa sababu ya nchi ambayo imekuwa ni nchi iliko tofauti na kwetu, tujifunze katika hali ile ya kutaka kuwasogeza sana, kuwa na urafiki. Kule nyumbani kwetu kumpiga baba yako yambi kwa mtoto wa kike haikuwa rahisi, lakini hapa mara ya kwanza unaona msichana tu anaenda kumrukia baba, tulianza kushtuka tu na kushangaa, he, mbona kisi ameenda kumpiga mtoto baba yake yambi? Hiyo ni mila ya nyumbani kwetu, lakini hapa kumbe ni jambo tu la kawaida kabisa, na si tu kwa baba, hata kwa mke na mme nyumbani kule kijijini kwetu kabisa, vile vijiji tulikomalia sisi, kumpiga tu mme wako yambi hadharani ilikuwa ni jambo lingine, utaambiwa pengine una ikoko. Lakini ninachotaka kukuambia mama, pamoja na ikoko ama kutokuwa na ikoko, tujaribu ku combine mila za kwetu na za hapa na kuwasogeza kuwa marafiki. Ukiwa rafiki wa mtoto kabisa, utajua kilichomo ndani ya mtoto, kama vile anavyoongea na marafiki zake nje, akiwaambia wazi maisha yake yote, akiambia sijui na mapolisi, akiambia sijui na masocial service maisha yake yote. Ukienda kuwa rafiki wa mtoto, ataanzia kwako kukuambia nini anachokitaka, nini maisha yake anataka awe nani, na kwa muda huo utapata advantage ya wewe kuingililia kati kwa sauti nzuri kama rafiki. Kwa hiyo ukienda kwa mtoto kama rafiki, utazungumza naye kama rafiki, hutomfokea, maana hakuna, si rahisi mtu kumfokea rafiki yake. Kila wakati tunaendaga kwa marafiki zetu kwa sauti ya upole, ya unyenyekevu. Sio kwa sababu eti kuwa mtoto atanionea, hapana. Ni kwa sababu unataka ujue mwanandani kutoka kwa mtoto wako ili uwe msaada tosha kwa mtoto. Asante sana.
Asante sana mama mchungaji. Watu wengine wanasema wanadai kwamba labda wamama wa Kiafrika wanashindwa kuwa marafiki wa watoto wao na wamekuwa wakali, labda kuongea kwao wako so serious kwenye kila kitu, jambo dogo tu unajikuta kwamba vile anaanza kuongea tofauti. Hili kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba unakuta watoto wetu wako wazi sana kwa vitengo vya nje na kwa walimu wao, lakini kwa wazazi wao wanakuwa wasiri, hatujui inavyoendelea na huko wanawaza jambo. Huyu mama unaweza kumshauri nini ili aweze kupenya mahali hapa? Maana labda hapo ndipo amekwamia. Huyu mama abadilike, afanye nini? Aweje na aweje msaada kwa watoto?
Asante sana kwa swali nzuri. Kama vile ametoka kusema hapa, kwa kweli kule kukaa na watoto, kwanza tukiangalia hawa wenzetu kama vile ma social service, ili apate kujua kile kilimo ndani ya mtoto, ni atasema na yeye maneno ya ubembelezi, maana mtoto amuhendei hivi hivi tu.
Ni yeye anatafuta ni jinsi gani ya kumkaribia huyo mtoto ili akapate kilicho ndani yake.
Mm. Mm.
Na kwanza hapa liko jambo ambalo linasema kwamba body language.
Mm.
Hiyo itakuonyesha mtu mwili wake unaonyesha yukoje. Sasa hao makina social service, yeye ameanza kutambua mbona huyu amebadilika, litakuwa liko jambo. Na sisi kama vile wamama, unapoona mtoto wako amebadilika, ni kumuita, sema naye kwa maneno ya ubembelezi, sema naye kwa maneno ya hekima kama vile mama, na alivyosema hapo, sema naye, umkaribie, kumsogelea, kujifanya kuwa rafiki wa mtoto, na mtoto atakueleza kilichomo ndani mwake. Na hiyo itakuwa ni njia moja ambayo tutakwenda kushinda. Kama tutakapokuwa marafiki na watoto wetu, tutashinda katika njia hiyo, na watoto wetu wataenda katika njia nzuri, na huku watakapoona ya kwamba hapa nimefunguliwa, mtoto atakuwa amefunguka vizuri na atasema kilicho ndani mwake, nawe utamueleza.
Mm.
Haijalishi mila yetu, unaweza ukamshauri pia, mila yetu inasema hivi, angalia wewe unataka hivi. Na katika ule msaada wa neno la Mungu, mtoto atakwenda kuelewa.
Mm.
Napotaka kushauri akina mama, tuwe marafiki na watoto, na ile hali ya kusema kwa ukali kwa watoto tujaribu kupunguza. Maana katika kuendelea kule kusema kwa hasira haitokwenda kusaidia, maana mtoto amekulia mazingira mengine.
Mm. Naam.
Kwa maana hiyo tujaribu kupunguza hasira, kupunguza sauti zetu, kusogelea watoto wetu, na Mungu atasaidia. Asante.
Asante sana mama yangu, Mama Jacqueline. Habari la watoto, nitaomba utumie mic yako vizuri. Watoto kuto kuwasikiliza wazazi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wazazi wengi, na wazazi wengi sana wanalia kwa habari hiyo. Unafikiri wazazi wafanye nini cha ziada sana ili wafike mahali, hasa wa sisi ambao tumetoka kwenye mazingira mengine, wafanye nini cha ziada? Unaweza ukawashauri nini hasa ambacho labda kinaweza kumfanya mama mmoja aliye kanisani, msikitini au haendaki kokote huko aweze kuwalea watoto wake katika hali ya furaha na amani katika nyumba zao? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Asante sana mchungaji kwa kunipatia nafasi kama hii.
Mm.
Wewe mama ambapo uliponisikiliza kwa sasa hivi, mimi nina ushauri kwako juu ya watoto wetu.
Mm. Mm-hmm.
Kila mama wala kila mzazi ana changamoto zake juu ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo tukue makini sana, tuwe na watoto wetu pamoja kwa kuwashauria, na ikikushinda sana wewe ukaribie kwa Mungu, alafu upige magoti na kumwambia Mungu kila chochote kiliko kukaribia juu ya watoto wako, na Mungu najua atakusaidia tu, maana yeye Mungu hashindwi na kitu chochote.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto zote ndani ya manyumba zetu pamoja na watoto wetu tumkabidhi Mungu na Mungu atatushindia.
Amina.
Amena.
Asante sana, asante sana. Lakini pia labda ni unajua tunaweza tukasema tu kanisani ndio kuna msaada tu. Nakumbuka kitabu, nakumbuka habari ya Yetro. Yetro alikuwa mtu ambaye hajamjua Mungu wa Musa. Lakini ni mtu ambaye alipata hekima kubwa sana ya kumsaidia Musa namna gani ya kuendesha mahakama ya kuongoza wana wa Mungu, na Mungu akalipokea hilo jambo. Je, mnafikiri watu tu waje kanisani ndio kuna ushauri tu, mama mkurugenzi? Unafikiri kanisani tu kuna ushauri tu, mchungaji, maombi, au Mungu anaweza kufanya njia nyingine na mlango mwingine katika jamii hii yetu inayotuzunguka hii? Unaweza kumsaidia nini huyu mama ili ajue namna ya kuponya watoto wake?
Asante sana mtumishi, kwamba ijulikane ya kwamba kwanza ijulikane kwamba kila mzazi ambaye analea, alizaa na kulea, ana changamoto kwa watoto.
Mm. Mm.
Na sio tu kanisani ndiko kuliko msaada.
Mm.
Kweli kanisani kuna msaada, maana tunamtegemea Mungu.
Mm.
Na Mungu anasema kwamba hakuna kinachomshinda.
Mm.
Lakini ijulikane pia katika community kuna msaada.
Mm.
Na
Na wote ni watendakazi wa Mungu kabisa.
yes.
Naam.
Na ninachotaka kuongezea kwa mama wamama waliosema ya kwamba tuendelee kuomba. Ni kweli tuendelee kuomba, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Na pia kama ulivyosema habari ya Yetro, Aliyempa Musa ushauri.
Mm.
Katika community tuna washauri wazuri.
Mm.
Serikali ina washauri wazuri.
Mm.
Na nilikuwa nataka kusema kwamba kule nyumbani walisema kwamba kuwa ukaribu na watoto.
Mm.
Sisi kule nyumbani tulikuwa na mabibi zetu na mababu zetu, ambacho hicho kitu kilikuwa kinaweka wazazi kwamba uende kwa bibi yako, au mzazi anapitia tate anaenda kumwambia kwamba nenda ukaongee na mjukuu, amefanya moja, amefanya mbili.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Alafu unakuta wazazi walikuwa kama na ukali fulani hivi, maana najua nitafoka hapa, lakini tate ataenda kutengeneza, ataenda kuongea na babu.
Mm.
Alafu hicho kitu utakuta sisi wazazi wa kule nyumbani tuna ukali fulani ambao tumekwenda kuleta hadi katika nchi za ugenini, ambao ukali huo hauwezi kutusaidia, maana katika nchi za ugenini hatuna mababu, hatuna matate.
Mm. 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 Mm.
Unakuta wewe mzazi ndo mzazi ndo tate na ndo mama.
Mm.
Kwa hiyo ile kufoka sana kama walivyosema watumishi au kuwa mkali sana kwa watoto haifai zaidi. Inafika kipindi tuwe marafiki kama walivyosema, na ukiona inashindikana omba msaada kwa serikali.
Mm.
Tuna msaada kwa serikali, na tunadhania tu nikipeleka labda nikihitaji msaada labda nitachukulia watoto, wataninyang'anya watoto. Inafatana na jinsi gani unavyoenenda.
Mm.
Ukisubiria wao waje kwa ajili ya shida ambayo imejitokea, kuna uwezekano wa kuchukulia watoto.
Mm.
Lakini wewe ukijitanguliza kwamba jamani, nahitaji msaada maana mtoto wangu ni kama simuelewi, haendi tena shule, na jaribu kumshauria asikii, mtoto wangu anakuwa anakunywa bangi na pombe hata nyumbani tena.
Mm. Mm.
Maana mchungaji ni kwa ajili wazazi hawasemi tu, lakini hakika wazazi wanalia.
Mm.
Kuna watoto wanakunywa bangi, kuna watoto wanakunywa sigara, kuna watoto wanaenda kwenye mashope kuiba.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo yote anasababisha wazazi wawe na huzuni.
Mm.
Na unakuta si kwamba wazazi hawaombi, lakini labda muda wa Mungu haujafikia.
Mm.
Na kwa sababu muda wa Mungu haujafikia, tujaribu kuomba na misaada kwa watu wengine ambao wana maarifa ya kimungu na ya kidunia pia.
Mhm. Mm. Naam.
Wanaweza kutusharia kwa ajili ya nani ya mtoto anakuwa kwenye hatua hii ya kukunywa sigara, bangi, ushoga, nenda ukaingia fasi fulani, wanaweza wakakupa msaada.
Naam.
Kwa sababu Mungu anatumia pia, anaweza kuwa ni mtu ambaye hajaokoka, lakini ana hekima ya kimungu ndani yake.
Mm. Naam.
Anaweza akakuonyesha mlango na mlango huu ukausaidia mtoto. Na hata pia naweza nikamwambia wazazi kwamba hata kama ukionyesha mlango, thibitisha kwamba huo mlango ambao umeonyeshwa uko sahihi kwa mtoto wako.
Naam.
Maana unaweza kuonyesha mlango kwamba ni mlango wa kusaidia, kumbe umepeleka mtoto wako Freemason. Kwa hiyo hakikisha kwamba mtoto wako unapompeleka ni mahali sahihi ambayo atakwenda kupata advice ya kurudisha fahamu zake na kuelekeza mwenendo wake kurejea, na atakapoona kule ulipokwenda kuomba msamaha amekuwa vizuri, atamrejea Mungu na atakuja, atakapokuja kwenye madhabahu Mungu atarekebisha zaidi na atarudia katika utu wake na kuwa chombo sahihi.
Kabisa. Mhm. Mm. Mm. Asante sana. Labda kwa ajili ya muda wetu nitaomba tuongee kidogo habari ya fursa ambazo tumekuja. Ninaamini sasa hatuna changamoto tu katika nchi hii, tunazo fursa pia. Mama yangu, Mama Shusho, una fursa gani ambayo unakumbuka ambayo umeweza kuipokea katika nchi hii?
Kwa kweli fursa mojawapo ambayo nimeiona na ni ya muhimu sana kwangu ni elimu ya watoto. Elimu ya bure ya watoto, ya wakubwa, ni elimu ya bure.
Mm.
Na unapopata elimu ya bure, sisi tulisomea kwenye makambi ya ukimbizi, unaenda kuuza, unasonga ugali, unautengeneza vitumbua, unaupeleka barabarani, kupata 200 ya shilingi ni mpaka unakesha kila jioni usiku ili ulipe shule.
Mm.
Lakini huku shule ni ya bure kabisa. Ni fursa nimeiona.
Mm. Asante.
Pia nimeona fursa ya kazi. Nilikuwa sijawahi kupata mshahara wa kazini, lakini huku kumbe mtu unaweza ukaenda kazini na ukapata mshahara.
Mm.
Kwa hiyo kuna fursa nyingi na nyingi na nyingi tunaweza tukazitaja mpaka tukalala.
Amen. Kabisa kabisa. Mama mchungaji, wewe una fursa gani ambayo unafikiria kwamba maana palipo giza huwa pana nuru pia. Nakumbuka akina Daniel pamoja kwamba ilikuwa shida kubwa, lakini walipata fursa za kazi, wakawa wafanyakazi katika karibu na mfalme. Kwa hiyo kulikuwa na neema pia. Kuna fursa gani ambayo unaweza ukaikumbuka katika nchi hii ukasema Mungu asante?
Asante sana, kama alivyokwenda kutanguliza dada yetu mtumishi wa Mungu, hakika fursa ni nyingi.
Mm. Mhm.
Tukisema kwa upande ambako tulikotokea, yamkini watoto wetu wengine wasingeliweza kusoma. Na ninaposema fursa, kwanza ninapoona jinsi gani yako magonjwa ambayo yaliwaua walio wengi kwa ajili ya kukosa matibabu, lakini Mungu amefanya neema, tunayatibiwa kwa bure kabisa bila kulipia.
Naam.
Na pia ingawaji huku nyumbani tumeshindwa kusoma, lakini hapa iko neema ambayo Mungu ameacha mlango, unaenda kufanya kazi na huku haujasoma.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Ameshasema habari ya elimu, habari ya matibabu. Mama mkurugenzi, una fursa gani nyingine ambazo kuongezea hapo ambao unajua kabisa kwamba katika nchi hii Mungu ametenda hili? Amesema habari ya kazi, habari ya matibabu, habari ya shule. Ipi nyingine ambayo unajikuta kwamba hakika Mungu ametenda?
Mimi niseme tu asante kwa sababu tunazo fursa nyingi kama walivyosema watumishi wa Mungu. Lakini kinachonipa furaha zaidi, labda ningekufa bila kusema Kiingereza mtumishi. Lakini hapa nilipo nakiongea jamani.
Hallelujah. Amen.
Mungu wetu ni mwema. Fursa ni
Amen,
Kwa hiyo Mungu
nyingi katika nchi za
amen, amen, amen.
amekusaidia kujua lugha nyingine, si ndio?
Yes, nimebarikiwa kuongea lugha nyingine. Tena lugha ambayo iko top of the top.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina. Asante sana. Mama yangu Margaret, wewe unakumbuka fursa gani katika nchi hii ambayo nakumbuka kabisa akina Daniel, si ndio?
Amen, amen.
Walipofika katika nchi ile wakafundishwa lugha na mila na sheria ya nchi ile, si ndio? Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, tupenda, hajatuacha kabisa. Na wewe unakumbuka fursa gani katika nchi hii
Kwa kweli mchungaji,
tofauti na hizo ambao wapendwa wamesema hapa?
fursa ni nyingi sana. Kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha haya, maana tulikotoka kwa kweli siwezi kuzungumza kwa ajili ya nchi ya asili ambapo nimetoka nikiwa mdogo, lakini katika hali ya ukimbizi ni tofauti sana na mahali hapa tunaishi, mahali ambapo tumetokea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa kama jinsi akina mama wameweza kusema hapa.
Mm.
Binafsi nimekuja mdogo, lakini sasa hivi nipo hivi, namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen.
Amen.
Amina. Unapita kumaanisha nini hasa hapo? Fursa gani ambayo mtu mwingine akisikia fursa yako unayotaja anajikuta sasa na mimi nipo katika nafasi hiyo.
No kaka.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Si ulipata mume huku pia, si ndio? Ni fursa nyingine hiyo au? Mungu amekupa mume katika nchi hii.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na chakula.
Mama yangu ya umesema kitu kingine, chakula, si ndio?
Na chakula ndio.
Sio kitu kidogo sana. Watu walikuwa wakisubiri kula chakula labda usiku au mara moja.
Yeah.
Mama yangu, wewe una fursa gani nyingine ambayo unaikuta kabisa katika nchi hii, nje ya matibabu, nje ya elimu, kazi, lugha, kuoa na kuolewa? Ehe, wewe una fursa gani unaweza kukumbuka?
Asante sana.
Amen.
Fursa ni nyingi sana, kama vile wamama wengine walipoongea hapo.
Mhm.
Fursa yangu mimi ni kama kwenye tulitoka, tulikuwa mugiza sana, yani tuseme gizani.
Mhm.
Lakini hapa tuko tunaona kuanzia asubuhi, magharibi, usiku,
Kula.
Mm.
mchana, yani yote ni kama sawasawa tu.
Uko kwenye umeme muda wote.
Umeme ya.
Umeme muda wote na manyumbani na barabarani, yani utaona ni umeme tu, umeme tu.
Mm.
Kwetu tulikuwa tunaenda, kama utaenda chooni uende hata na ile kama ndio kisielela juu unaenda unaangaisha ile.
Asante sana.
Na Mungu amekubariki kupata nyumba ya kukaa nzuri.
Lakini Mungu alinibariki sana kupata nyumba tena kubwa.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Ambayo haukujenga kabisa.
Asante. Na mimi sikujenga, sijui kama nani alijenga, kama ni banani, lakini naikala tu na enjoy.
Ndio ile kwenye Yeremia akasema kwamba mtakaa katika nyumba ambazo hamjajenga. Basi tunashukuru Mungu kabisa kwa nafasi ambayo mmekwenda kuitumia vyema kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndiyo.
Unasema kwamba muda ni hatuwezi kutumia wote kwa ajili ya nafasi hii. Najua mnayo mengi sana ya kuzungumza, tutatumia nafasi nyingine, fursa nyingine labda kuongea zaidi kwa ajili ya kujenga watu.
Amen.
Tunachokifanya ni kwa ajili ya kumfanya mtu mmoja ajikute kwamba Mungu bado anatupenda, hajatuacha. Pamoja na shida zote ambazo tumepitia, bado kuna neema kubwa ambazo Mungu anazitenda. Na zaidi ya yote, mmekuwa watumishi, si ndio? Labda kwa hali ya nyumbani kule tungekuwa tunatazama kwamba labda hamjakomaa kiundani hivi ni vitu vingine hajapitia labda shule ya nani ya kuwa utumishi hivi na hivi, lakini Mungu amefungulia mlango huo mwingine. Mnapiga injili, mnaongoza kanisa. Kwa kweli Mungu awabariki sana, awawezeshe katika Hekima hii ya Mwanamke. Platform hii inaendelea. Wewe mtu ambaye utapata nafasi na fursa ya kusikiliza, naomba uendelee kuwasupport mama hawa, na wewe ukitamani kwamba una mawazo mazuri kwa ajili ya kumjenga mtu mmoja, Kijamii, kiroho au kielimu, basi onana na uongozi wa kanisa, alafu utaona namna gani ya kuweka ratiba kwa ajili uweze, maana tunapenda wamama waweze kupata fursa ya kuongea zaidi. Wana nafasi nyingi, lakini ile fursa ya kuongea na watu wengi namna hii haipo. Basi nafasi hapa, Mungu amefanya mlango huu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mungu awabariki na niwatakie tena heri ya mwezi wa mama. Mungu awabariki sana mama zetu.
Amen.
Mungu awainue, na kama kanisa tunasema asante, tunajivunia kuwa na ninyi. Mungu awe nanyi kabisa, awalinde katika ndoa zenu na waume zenu.
Amen.
Na fikiri kwamba hawa mama walitumia fursa ya kuwasalimia waume zao katika kipindi kilichopita.
Amen.
Mama Shusho, wewe kuwepo mahali pale, unaweza ukamtoa salamu kwa mume wako ya pekee kabisa, neno ambalo hujawahi kusema.
Oh, inapendeza sana sana sana.
Tumia fursa ya kuongea kwa mume wako kaneno.
Nafikiria mume wangu ananiona kabisa, Sushe wa kwangu ananiona kabisa. Hapa niko salama madhabahuni pa Mungu kwa Free Methodist Church, na nafikiri mengine mengine mazuri utayaona, na usikome kunipa ruhusa kuja mahali hapa.
Amen. Amina, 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 amina.
Amen, amen, amen.
Tunashukuru sana kwa programu hii. Hapa ndio tumefikia tamati ya programu yetu ya leo. Mungu abariki na tutaonana tena kwenye programu nyingine inayokuja. Asante sana watumishi wa Bwana.
Amen.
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 Amen.